Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'un al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Quran pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii na kinukuu kupitia kwa wana wazuoni watafiti wa Kiislamu, ambaye moja leo nitaweza kumnukuu mwanachuoni huyu anaitwa Daktari Shaaban Khalfullah, ambapo leo katika watafiti hawa kipindi changu kitaenda kwa jina linaloitwa Maalumat an Mardhi Darni. Yani leo ni kipindi kinachoelezea maradhi ya TB, namna gani tunaweza kumsaidia mtu mwenye TB, namna gani mtu mwenye TB anaweza akajitambua kwamba yeye ana maradhi ya TB, lakini pia ni alama zipi zinaweza kumjulisha mtu kwamba yeye ana TB, lakini pia ni sababu zipi zinazopelekea mtu kuwa na TB, lakini ni mambo gani ambayo yalikuwa ni hatari sana, kama ukiweza kujiepusha nayo basi utaepukana na TB, na kama utakuwa nayo mambo hayo basi wewe kuna asilimia 90 fi aslumia, una asilimia 90 ya kuweza kupatwa na maradhi ya TB. Haya ndugu yangu, na yanukuu kutoka kwa mwanachuoni anaitwa Daktari Shaaban Khalfullah katika kitabu chake anayofanya marejeo katika kitabu chake hiki hapa ambacho ameeleza kwa mapana na mazito, ambayo nami nanukuu kitabu hicho kinaitwa Ilaji bil Khalaya Jadhiya Athawratu fi Tibbi al Hadith. Hebu sikiliza wanachuoni wa Kiislamu namna gani walivyotabahari kuangalia maradhi namna gani yalivyo, lakini pia na tiba yake, suluhisho ya kuweza kuondosha matatizo hayo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kabla sijaendelea, nipende nikuombe kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema ma hiya maradhu darni, maradhi ya TB ni maradhi ya namna gani? Kwanza tuyatambue walau hata kwa uchache, taarifi yake tu, utambulisho wake. Tunasema mardhu darni au mardhu sallu arrawi yahaduthu bisababi aladawi albakteria. Mwanachuoni Shaaban Khalfullah, doktor huyu anasema kwamba maradhi ya TB ni maradhi ya mapafu, yanapatikana katika mapafu ambayo yanatokelezea katika mapafu kwa sababu ya huduthu albakteria aladawi, kwa sababu ya kupatwa na bakteria ambukizi. Bakteria ambukizi ndio ambao wanaenda kusababisha maradhi ya TB. Lakini pia bakteria ambukizi namna gani wanavyopatikana, inshallah tutakuja kuona mimi na wewe katika darasa letu hili kwa kumnukuu mwanachuoni huyu Daktari Shaabani Khalfullah katika kitabu chake hiki alichokieleza kinachoitwa Ilaji bil Khalaya Aljadhiya Athawratu fi Tibb Alhadithi. Tutaona mambo makubwa kabisa, na mwanachuoni huyu atatueleza ni dawa gani ambazo zinafaa kutibia TB, na mimi nimeshazifanya mara nyingi sana na kuwatibu wengi biidhnillahi tabaraka wa taala kwa dawa hizi za sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zimeonyesha majibu yaliyokuwa makubwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, mwanachuoni huyu anasema ni maradhi ambayo yanaambukiza kwa bakteria, lakini pia wakad yantaqilu min shakhsi al-akhar an tariqi as-suali au al-atsi. Anasema maradhi ya TB yanawezekana vile vile kuhama kutoka mtu kwenda kwa mtu mwingine kwa sababu ya suali, yani kwa sababu ya mtu kuwa na mafua au al-atsi, au kwa ile kupiga chafya.
Yani mtu ambaye mwenye TB akiwa na mafua halafu akawa anatoka anaenda kupenga yale mafua, zile cheche za yale mafua inapozagaa inazagaa na bakteria, na hatimaye bakteria hao wanaweza wakasambaa na kumwenea mtu mwingine. Lakini pia katika hali ya upigaji wa chafya ni kitendo ambacho kinachompelekea mtu kuweza kuambukiza bakteria hao kuambukiza wengine. Ndivyo maradhi ya bakteria wa darani au TB wanavyoambukizwa. Lakini pia mwanachuoni huyu anaendelea kuelezea, anasema wa inda alisabati bihadhihi alamrad tadhhiru ala almard a'radan kasuali almustamir au khuruji dami maa almakhatin au huma au fuqdani mufajaa lilwazni. Mwanachuoni anasema namna ya kupatikana wakati mtu anapopatwa na maradhi haya ya TB, wakati mwingine hudhihirika maradhi katika mwili wake, maradhi ambayo yanaweza akapelekea mtu ukadhani kwamba unaugua mafua, kumbe ni TB. Hebu angalia mwanachuoni jinsi anavyoeleza, unaweza ukajihisi kwamba wewe unaugua mafua, kumbe ndiyo alama mojawapo ya kukujulisha kwamba wewe unaugua TB. Tena mafua yenyewe yakawa ni yenye kuendelea, au ukawa unajiona unapata damu ma'al makhat, yani ukikohoa unakohoa damu katika kile kikohozi chako kinakuwa kimechanganyika na damu. Hii ni moja ya dalili. Au homa au kuwa unapatwa na homa ukajua kwamba mimi naugua tu homa ya kawaida, kumbe ikawa ni sababu ya kupatwa kwa TB. Au mwanachuoni anasema au fuqdan mufajaa lilwazni, au kupunguka kwa haraka sana uzani wako au uzito wako wa mwili wako, au taaruq, au ukawa unapata ile hali ya kutokwa na jasho sana sana sana, na ukaona kama ni hali ya kawaida tu, labda mji wenu una joto sana ndio maana unatokwa na jasho, lakini ukweli nyuma ya pazia kunakuwa na TB inayokunyemelea. Mwanachuoni huyu ni mwanachuoni mkubwa sana ambaye anaeleza mambo haya, na sisi tunawanukuu watafiti hawa wa maradhi namna gani chanzo chake kilivyo na sababu zake, kisha tunakuja kukuletea na tiba zake kwa mujibu wa sunna ya Bwana Mtume Muhammad na kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia anasema vile aidha qad tash'uru almasaba bit-ta'bi wal-irhaqi wa fuqdan shihiyya. Vile vile mtu ambaye anaugua aliyepatwa na TB, adarni TB au sallu, mardhu sallu, maradhi ya TB, anaweza akawa anapatwa na ile hali ya ukosefu wa hamu ya kula chakula, au akawa anajihisi tabu tu katika mwili wake na mambo mengi kadha wa kadha. Hii ni moja ya introduction ya mwanzoni tu ya kutambulisha namna gani TB inavyopatikana, lakini pia hata vile vimelea vya haraka haraka vya kuweza kuwahi kujitambua kwamba kwa vyovyote iwezavyo inawezekana mimi nikawa na TB au mardhu darni au mardhu sallu. Kwa hiyo aradhi mardhu darni, dalili sasa za kukujulisha kwamba wewe una ugonjwa wa TB ni dalili zipi? Nisikilize, pengine na wewe zinaweza kukusaidia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ya kwamba haya si maneno yangu, bali ni maneno nimeyakusanya kutoka kwa watafiti wa tiba za kisuna ambao waliobobea katika fani ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani, kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kwenda kuyatibia maradhi. Huyu ni mwanachuoni doktori anaitwa Shaabanu Khalfullah, ameeleza haya katika kitabu kinachoitwa Ilaji bil Khalaya Jadhiya Thawrati fi Tibb al Hadith. Nenda kafanye murajaa, utakuta haya ninayoyaeleza kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa pamoja na hayo akaweza kuweka na dawa yake namna gani ya kuweza kutibia tatizo la TB. Ikhwan, ndugu zangu, kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufuata sunna alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyotibia TB inatibika kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. TB inatibika kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nimekuandalia dawa maalum kabisa inaitwa Darni TB. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo Darnu TB. Nitakupatia na nitakueleza namna gani, wapi utaweza kuipata kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Dalili, utajitambuaje kwamba wewe una maradhi ya TB?
Na hii ikiwa ni sehemu ya kwanza, tukianza na kuiendeleza, tunasema kwamba fuqudan faqad la tadhharu a'radan ala shakhsi almusabi bimard darni. Wakati mwingine mwanzoni mwanzoni mtu anaweza akawa hawezi hata kuonekana kwa dalili zake za kujitambua kwamba ana maradhi ya TB. Wadhalika lianna bakteria allati tusabbibu hadha almarad yumkin an tabqa dakhila jismi khamila lifitratin tawila, kwa sababu hiya hawa bakteria ambao wanasababisha maradhi ya TB wanawezekana kujikita sana ndani ya mwili bila kuwa wameanza kufanya vurugu za aina yote katika mwili wako au katika afya yako. Kwa hiyo ukakaa muda mrefu ukiwa na wale bakteria wa TB, lakini bado zile dalili za kujulisha kwamba una TB zikawa bado hazijadhihiri zile kubwa kubwa kama jinsi nitakavyokuja kuelezea. Sasa moja ya dalili ambazo unaweza kuzitambua kwamba mimi nina TB, moja ya kwanza, dalili ya kwanza ni hii, tunasema sualun shadidi yastamiru limuddatin akthar min 3 asabi'i, ni mtu kupatwa na yani kupatwa na mafua, yale mafua ya kupenga yale mepesi kwa muda wa wiki 2 mfululizo, yakawa yamedumu katika hali ya namna hiyo. Hii ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba inawezekana katika afya yako umepatwa na maradhi ya darni au sallu au TB. Au dalili ya pili tunasema ni shuuru bialami fi sadri, ni mtu kujihisi maumivu makali katika kifua chake. Ukiwa na maumivu makali, jitambue ya kwamba hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba umepatwa na TB. Na moja ya dawa yake kwa mujibu wa wanachuoni watafiti wa Kiislamu wanasema upate dawa hii ambao mimi nimeikusanya nikaichanganya na nikaiweka katika package hii, inaitwa Darni. Lakini pia kitu kingine, dalili ya tatu tunasema ni khuruju damun au mukhati ma'a suali, ni mtu kuwa anatokwa na damu au akawa anatokwa na kikohozi, kikohozi kilichochanganyika na damu, au akawa anapenga kamasi kwa wingi kama hivyo wiki 2. Lakini pia wakati mwingine hizo kamasi zenyewe kila akizipenga zikawa zinafuatana na chembe chembe za damu. Hii ni mojawapo ya kukujulisha ndugu yangu kwamba umepatwa na maradhi ya TB au maradhi ya darni. Lakini pia kitu kingine tunasema ni shuuru bidhufi au shuuru bitabi shadid, ni kuona mwili wako umekuwa dhaifu sana, lakini pia kujihisi mwili wako unakuwa na tabu, yani kama mchoko fulani fulani ambao usiokuwa na sababu. Hii ni dalili ya kujulisha ya kwamba maradhi ya TB yapo katika mwili wako. Haya ninaeleza ikhwan, ndugu zangu, kumbuka natoka kwa wanawazuoni ambao wameeleza kwa ufasaha kabisa. Mmoja ya mwanazuoni anaitwa Shaaban Khalfullah, ni daktari huyu, lakini pia ameeleza haya katika kitabu chake kinachoitwa Ilaju bil Khalaya Aljadhiya Thawratu fi Tibb Alhadith. Fanya marajia huko, utaona namna gani wanazuoni walivyofanya bahthi yao katika kuelezea maradhi ya aina mbalimbali na namna gani ya kuweza kujitibia kwa mujibu wa Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama dalili nyingine ya kutambulisha kwamba una maradhi ya TB, dalili nyingine tunasema ni fuqudanu mufajaa lilwazni, ni kupungukiwa na uzani, yani uzito kwa haraka sana. Yani mtu ulikuwa labda na kilo 85, halafu ghafla ndani ya wiki 2 tu ukajikuta una kilo 65. Hii ni kupunguka kwa kilo kwa haraka sana. Hii inapelekea kukujulisha ya kwamba ni moja ya dalili ya kukujulisha una maradhi ya TB. Lakini dalili nyingine akasema alqashariratin walbardi, ni mtu kupata ile kutetemeka yani, na kuhisi baridi, yani unahisi baridi halafu unakuwa unatetema. Ni hali ya kukujulisha ya kwamba umepatwa na ugonjwa wa TB. Moja ya tiba zote hizo na dalili zote hizo zinazokujulisha kwamba wewe una TB ni dawa hizi zimeelekezwa na wanawazuoni biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kutaka msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, kwa sababu yeye ndio mponyeshaji, na mimi nikakusanyia dawa hizo ambazo wao wamezieleza, nikaziweka katika package moja na nikaziita kwa jina inaitwa Darni. Kwa hiyo niambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi dalili hizo unazozielezea za maradhi ya TB kweli na mimi ninazo, na mimi nahitaji nipate dawa hiyo inaitwa Darnu TB, na mimi nitakupa Darni TB. Ama dalili nyingine mwanachuoni asema alhuma, ni mtu kuwa unapatwa na homa za mara kwa mara. Hii ni dalili mojawapo ya kujulisha ya kwamba una maradhi ya TB. Ama dalili nyingine tunasema fukudanu shihia, ni kukosa ile hamu ya kula. Ukiona dalili hiyo, huna hamu ya kula, hutamani chakula, hii ni moja ya dalili ya kukutambulisha kwamba una TB. Hizi ni dalili za mtu mwenye TB. Lakini dalili nyingine ya kumjulisha mtu kwamba ana TB tunasema taaruqun khasatan fi layli, ni mtu anapokuwa usiku akilala anatokwa jasho sana sana sana. Hii nayo ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba huyu ana maradhi ya TB. Ama dalili nyingine kutoka kwa Dr. Shaaban El-Khalafu anasema tena dalili nyingine ya kumtambulisha mtu kwamba ana maradhi ya TB tunasema isabati bisuali mashubu bikhuruji dami, ni kupatwa na mafua ambayo yalisahibiana na damu. Hiyo ni dalili ya kujulisha kwamba una maradhi ya TB. Kwa hiyo moja ya tiba yake ni hii. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka Darnu TB, na nitakupa kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na kwa mujibu wa kitabu chake Allah tabaraka wa taala, tunaenda kupata ponyo yake subhanahu wa taala. Lakini pia dalili nyingine ya kumjulisha mtu kwamba ana maradhi ya darni au sallu au TB tunasema ni shuuru bitabi amme, ni kuhisi kuchoka kwa mwili mzima. Hiyo ni dalili mojawapo ya kumtambulisha huyu ana maradhi ya TB. Lakini dalili nyingine tunasema irtifaa darajatin hararati almasab, anasema ni mtu kupatwa, yani kuongezeka joto katika mwili wa mtu, yani ukadumu ndani ya wiki 2 mwili wako ni wa moto sana, umechemka sana. Hii ni moja ya dalili ya kujulisha ya kwamba una maradhi ya TB. Ama dalili nyingine tunasema shuuru bialami fi umudi alfaqari wa dhu'uf almafasil wa dhalika natijati lisabati aladhami biadawi bakteria almardhi salli. Anasema moja ya dalili nyingine ni mtu kujihisi maumivu makali katika umudul fiqari. Umudul fiqari ni zile nini ya zile sehemu za pingili za kiuno, hata pingili za mgongo, ukawa unahisi maumivu makali. Lakini pia udhufu almafasil, na viungo kama mikono vikawa vina kuwa dhaifu, yani havina nguvu katika hali ya kawaida. Hiyo anasema inatokana na kupatwa mifupa ya uti wa mgongo, mifupa ya kiuno au mikono, mifupa ya mikono kupatwa na bakteria ambukizi wanaoambukiza maradhi ya TB. Lakini pia dalili nyingine anasema isabati bitihabi sahaya wa dhalika natijati lisabati dimaghi albakteria musabbib almardhi salli, ni mtu kupatwa na maumivu makali kabisa katika hili fuvu la kichwa, yani akawa anapatwa maumivu makali, na hiyo inatokana kwamba ni sehemu hizo za ubongo zimepatwa na bakteria. Bakteria hao wa TB wamefika mpaka katika ubongo, ambapo almusabbibu almardhi salli, hao bakteria waliofika huko ndio bakteria mojawapo wanaosababisha maradhi ya TB. Kwa hiyo ukiziona dalili hizi tambua ya kwamba umepatwa na maradhi ya TB, na haraka sana jitahidi, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka tiba ya kuponyesha maradhi ya TB kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nitakupatia dawa hii ambayo ipo katika package iliyokuwa nzuri kabisa, dawa ambazo zimefanyiwa tafiti na wana wazuoni kwa mujibu wa tiba alizokuwa akitibia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mimi nimezikusanya na kaziweka katika package moja ambayo michanganyo yake imekusanyika kwa pamoja, ambapo wewe tu unaenda kutumia moja kwa moja kwa maelekezo maalum namna gani utaweza kuitumia dawa hii. Wallahi, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, tunaenda kutokomeza maradhi ya TB. Ama dalili nyingine mwanachuoni anasema inda ta'di al-isabati bimarad salli min ar-ri'atain ila al-kabdi wal-kuli fa inna dhalika yuaddi ila wujudi baulu fi dami. Anasema pia maradhi haya ya TB, bakteria tudarani, bakteria wa darani au bakteria tusallu, bakteria wa salli au bakteria wa TB Wanapokwenda na kujikita moja kwa moja katika riatain, katika mapafu mawili, ila alkabdi, mpaka kwenda katika ini, kisha walkuli, mpaka kwenda katika figo mbili. Wale bakteria ukafika eneo hizo katika mapafu, katika maini, katika figo mbili, basi fa inna dhalika yuaddi ila wujudi bauli fi dami, basi hapo tarajia mgonjwa sasa atakapokuwa akienda haja ndogo, basi haja ndogo yake edha mwanzoni wakati inatoka ile haja ndogo itakuwa inatanguliwa na damu, kisha ndo nakuja ile haja ndogo, na mwishoni au itakapokuwa ikimalizika ile haja ndogo inamalizika na damu. Hii ni hatari sana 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 itapokuwa mtu amefikia katika hali ya namna hiyo. Dalili hizi ninazokueleza ndugu yangu ikhwani, itakapoziona tambua ya kwamba umeshakwisha patwa na maradhi ya TB au mardhu darni. Kwa hiyo naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa inaitwa Darni TB. Lakini pia kitu kingine au dalili nyingine, mwanachuoni anasema kad tuaddi lisabati bakteria mardh salli ila ta'tili amali alqalbi wa dhalika bitatili dakhu dami minhu ila ajzai aljismi wa bitali kad yuaddi hadhihi alhal ila alwafat. Mwanachuoni anasema huyu, na ndio leo nitakomea katika hii hatua ya dalili hii ya mwisho kabisa ya kujitambua kwamba una maradhi ya TB kwa mujibu wa wanawazuoni hawa watafiti wa tiba za sunna na maradhi, namna gani maradhi yalivyo na namna gani ya kuweza kuyatibia maradhi hayo. Moja ya mwanawazuoni huyu anaitwa Dr. Shaabanu Khalfullah, katika kitabu chake alichokielezea kinachoitwa Ilaji bil Khalaya Aljadhiya Thawrati fi Tibbi Alhadithi. Fanya marejeo katika kitabu hicho kwa mwanachuoni huyo Shaabanu Khalfullah, daktari huyu, utakuta namna gani alivyoweza kuichambua na kuelezea maradhi ya TB na nini tunaenda kuponyesha maradhi ya TB. Sasa katika dalili ya mwisho anayoelezea mwana daktari huyo anasema kad yuaddi lisabatu bakteria maradhi salli ila ta'tili amal alqalbi, anasema maradhi ya mara nyingi hupelekea bakteria wa TB wanapoingia katika mwili wa mwanadamu wanaweza kusababisha kustopisha utendaji kazi wa moyo. Bakteria wa TB wanaposheheni katika mwili wako, basi wana asilimia ya kupelekea kwenda kustopisha moja au katika kazi zinazotendwa na moyo. Anasema wadhalika, na hivyo inakuwa kwa nini? Bitatili dakhi dami minhu ila ajzai jismi, itaenda kupelekea yani moyo kustopu au kuto kutenda kazi vizuri usukumaji wa damu katika kutengeneza ule mzunguko wa damu katika mwili mzima. Aidha mzunguko wa damu utakuwa ni mdogo au utakuwa ni hafifu, au katika baadhi ya viungo vinaweza visiwe vikaweza kufikiwa na damu, na hapo hivyo viungo vikikosa damu pia vitaleta madhara mengine. Hiyo ni moja ya sababu ya kusababishwa na bakteria wanaitwa bakteria tusallu au bakteria tudarni, bakteria wa TB pia wanaweza kufanya kazi hiyo. Wabitali, na hapo sasa itakapotokea hivyo, mwanachuoni Shaaban, Dr. Shaaban Khalfullah anasema wabitali, itakapotokea hivyo sasa, kad tuadi hadhihi alhalat ila alwafa, hali hiyo itampelekea mtu kufa kifo cha ghafla. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru na kuletea haya kwa kunukuu kutoka kwa wana wazuoni watafiti wakubwa kabisa wa dini ya Kiislamu, matabibu hawa waliomwiga Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Na mimi nakuletea si maneno yangu, bali ni maneno ya wanazuoni watafiti wa tiba za sunna. Moja ya mwanachuoni huyu leo nilikuwa naye anaitwa Dr. Shaaban Khalfullah. Rejea katika kitabu chake kinachoitwa Ilaji bil Khalaya Aljadhiya Thawrati fi Tibbi Alhadithi, utakuta haya niliyokueleza ya maradhi ya TB. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni sehemu ya kwanza ya maradhi ya TB. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi changu cha maradhi ya TB.
Nitakuja siku nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala kuja kukupa mwendelezo wa sehemu ya pili wa maradhi ya T.B, na hapo nitakuja kuelezea sababu za mtu kupatwa na maradhi ya T.B, lakini nitakuja kuelezea mambo yalikuwa hatari sana ambayo ukiwa nayo moja kwa moja unaenda kupata maradhi ya T.B. Kwa uwezo wake subhanahu wa taala, tuonane kwa mara nyingine katika kipindi kingine kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ni kuage wa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.